Kampuni yetu kwa ufupi inahusika na usimamizi wa sanaa, sanaa kwa ujumla. Lakini kwa kuanza tumeanza na sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Kwa nini tumeanzia hivyo? Kwa sababu tumeona ni sanaa ambayo ina uhitaji mkubwa kuliko sanaa nyingine yoyote. Kwa hiyo huko mbeleni kama tutafanikiwa kuongeza wasanii wengine, tunaweza tukabadilisha ikawa sio tena sanaa ya Bongo Flava. Leo pia katika kuendelea kuitangaza kampuni yetu ya Katemi Empire, msanii wetu Twisco ambaye ni yuko kushoto kwangu, leo ana release nyimbo yake audio na video. Kwa hiyo tunaomba support yenu, muweze kusubscribe YouTube channel yake kwa ajili ya kuona kazi ambazo tunafanya Katemi Empire za kumsimamia msanii wetu na mwingine ambaye atafika hapo baadaye kidogo. Karibishe mgeni wetu rasmi, wengi unamfahamu na atajitambulisha yeye. Pia ameambatana na sisi kwa ajili ya kuweza kutusapoti wadogo zake katika safari hii ya kuweza kuwasimamia wanamuziki wa kizazi kipya. Karibu sana.
Asante. Ndugu zangu wanahabari, mimi nimekuja hapa kwa nia ya kusupport ndugu zangu ambao wamenialika nishiriki nao katika jambo la faida kwa vipaji vya vijana na watoto wetu na ndugu zetu, lakini katika kuongeza nafasi za watu kuweza kujiajiri. Mungu anapokujalia kitu anafanya kwa madhumuni yake na kwa sababu zake. Chochote kile atakachokupa Mungu. Ukishaona kuna kitu Mungu kakupa, basi ana sababu zake. Lakini moja ya sababu ambazo ni mama kabisa kabisa ni kwamba ulicho nacho alichokujalia Mungu manake saidia na wenzio. Mimi kazi yangu wote mnaijua, lakini niliombwa na wenzangu hawa nije niwe mgeni katika kuitambulisha kampuni yao, lakini kutambulisha wasanii wao, lakini na kusupport kazi hizi ambazo wenzetu wanafanya. Ukikaa kwenye mpira au kwenye siasa au kwa jambo lolote lile, unao wajibu wa kusaidia na watu wengine kufikia katika malengo yao. Hawa ni vijana wanapambana. Bahati nzuri Karen yeye hata hatukuwa tunafahamiana, lakini alinitumia message WhatsApp akajitambulisha, akaniambia kaka, naomba nikupigie na jambo nataka unisaidie. Of course leo nilikuwa na kisafari kidogo, lakini nimekisogeza mpaka mchana ili niweze kuwa support wenzangu katika jambo jema. Amekuja na msanii wao Twisco, naomba mwa support. Unajua sanaa ya mziki imeongeza sana ukuaji wa ajira katika sekta binafsi. Watu wamejiajiri sana. Tunapoteza nguvu kazi kubwa kwa ajili ya madawa ya kulevya, kwa ajili ya shughuli nyingine za kijingajinga, lakini wakijiingiza kwenye usanii, iwe movie, iwe ufinyanzi, iwe bongo flava, ile nguvu kazi ambayo inakwenda bure mtaani inakuja kuokoa nchi na kuokoa wenyewe. Leo asubuhi nilianzia pale Dizim, walikuwa na launch TV yao na vipindi vyao. Kutana na wasanii pale, nimemkuta mdogo wangu Zuchu, kaambia Zuchu bahati nzuri amesoma, ni classmate wa mke wangu. Nikawa namwangalia nasema mabinti kama hawa wako wangapi hapa ambao wako mtaani wanafanya shughuli nyingine tu za ajabu ajabu. Lakini leo Zuchu kwa kufanya kwake usanii anajisaidia yeye, anaisaidia familia yake na anaajiri watu. Wale wacheza show wake, sio DJs wake, wale wote wanapata ajira. Huyu leo akikua, manake akishakuwa mkubwa anaajiri watu, atakuwa na managers, atakuwa na nini. Kwa tutatengeneza soko kubwa la ajira. Hakuna, unajua watu wanadhani ajira ni lazima uajiriwe. Hapana. Ajira asilimia wanasema 70 ya watu wanaokuwa katika ajira, basi 70% ni watu waliokuwa katika ajira binafsi, ndio hawa. Kwa mimi nimekuja kuwa support kama mdau, lakini kama brother, na nitawa support fully na kwa maana ya kampuni, lakini na kwa maana ya wasanii. Napenda wasanii underground wakue, yani tuwe na kina Diamond na Alikiba wengi. Ukishazalisha hao wengi, manake unakuwa na taifa ambalo lina vijana ambao wanajitambua, vijana wajiajiri, wanaajiri watu, wanaajiri watu wakubwa tu, ajiri watu wakubwa tu wenye akili zao, kwa sababu ya kazi ya mziki. Ile mziki wa kizamani kwamba unapiga uende kwenye show, wanamziki baadaye wanapewa asante bia au shilingi 2000 3000, haipo. Hao wanatafuta hela. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wanahabari wenzangu, tuwasupport hawa, tuwashike mkono, na Mungu akijalia mwaka huu kwenye show ya Simba Week tutatumia vile vile wasanii wengi ambao ni wanaokuja coming underground, kabla yule ambaye tutamtangaza wakati huo. Lengo ni kupromote sanaa ya muziki. Lakini la mwisho niwashukuru kwa muda wenu, na nimefurahi kuwaona ndugu zangu wanahabari wenzangu mkiwa na afya njema, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana Kigoma. Asanteni.
Kwa majina halisi naitwa Juma Omari, ila kwa jina la kazi natumia jina la Twisco. Cha kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kutupa afya kufika eneo hili hapa kwa pamoja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Cha pili napenda kutoa shukrani za dhati kwa brother Haji Manara kuacha shughuli zake na kuja kutuunga mkono. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwangu na kwa management yangu pia. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea isipokuwa leo kuna mambo mengi makubwa ambayo yanakwenda kuhappen. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano kama ushirikiano ambao umejitokeza sasa hivi hapa kukutana. Tuna project tunakwenda kuiachia, I mean video. Kwa hiyo nitahitaji support iendelee. YouTube kunatumia Twisco Official, Instagram kote natumia Twisco Official. Kwa hiyo sitakuwa na mambo mengi ya kuongea, ila naomba tu support iendelee. Nashukuru sana.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.